Yetu wa mbinguni, umefika tena ule wakati wa kuingia na kushiriki katika karamu ya Mwana-Kondoo. Ulisema heri wale walioalikwa katika karamu ya Mwana-Kondoo wapate kula mezani pako. Heri wale walioalikwa. Wameitwa wengi, lakini wameitika wachache. Heri wale walioalikwa katika karamu ya Mwana-Kondoo. Masaa haya na muda huu, muda kitambo ukisha kupita baada ya programu zingine zilizokuwa zikiendelea mahali hapa, umefika tena ule wakati tujilishe kwa neno lako. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe kusudi lako na mapenzi yako, lakini especially mimi nakuomba unifundishe kuwafundisha wajoli zangu, watoto wako, kusudi lako. Si kila afunguaye kinywa na ujuzi wa kuelezea, si kila ahubirie ana uwezo wa kufikisha meseji yako kwa watu, lakini neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Natamani unitumie niliseme neno lako kwa usahihi, ukaniondolee kitanga, ukaniondolee kigugumizi, ukanipe mtiririko, wala nisitindikiwe chochote katika maneno yako, wala nafsi yangu isiumie kwa kushindwa kudescribe lile neno lako na kulielezea vizuri. Na kualika Roho wa Kristo. Tazama, wananiangalia ulimwenguni kote, wanatamani useme na wao. Siku zile Yesu ulipokuwa katika mwili, ukiwa katika ufuo, ukiwa umepanda katika chombo cha Simeon Bar-Yona, makutano walipokukaribia wakasema, sema nasi Bwana. Nao ukafumbua kinywa chako ukasema na wao neno lako. Nami sitamani kusema na watu hawa neno langu isipokuwa lile la kwako, maana neno lako linaweza kuleta mabadiliko na uhai, linaweza kuhuisha nafsi zilizochoka na kuteseka, linaweza kukomboa nafsi zilizo vifungoni. Maana wakati ule ulipoanza huduma, ulipoingia hekaluni, wakakuletea chuo, gombo la chuo, ili uwasomee kama ilivyokuwa desturi ya mgeni mashuhuri akiingia katika sinagogi au hekalu kwa wakati ule. Ukachukua gombo la chuo na kufungua katika chuo cha Isaya, mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia walio mateka habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia hawa yao habari za kutokulia tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu. Ukiisha kuyasoma hayo maandiko ambayo leo tunayanukuu katika kitabu cha Isaya sura ya 61, ulikaa chini na wao wakakukazia macho yao wakishangaa imekuwaje hautoi tafakuri kama walimu wao, haushereheshi kama masheha wao, kama wachungaji wao wanavyofafanusha neno.
Lakini baadaye walipokukazia macho ukasimama ukasema, maneno hayo leo yametimia masikioni mwenu na machoni penu. Maana huyo mtu aliyetajwa hapo ndio wewe. Na rafiki yake bwana harusi hufurahi bwana harusi atoapo sauti. Nami nafurahi kwa sababu hiyo, na mimi umenipa hilo agizo na hilo agano. Nami ni declare kwa kusema, Roho wako Kristo yule aliyekuwa juu yako yuko juu yangu sasa. Maana amenituma kuwahubiria masikini habari njema, kuwapa wanyenyekevu habari njema, wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, mateka habari ya uhuru wao, hawa waliao wakatoe sadaka za shukurani badala ya sauti za maombolezo. Karibu Roho Mtakatifu, uwekeze ndani yangu, nitumie, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa damu yako Kristo na kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe?
Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nianze na ule mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari kukabili Baali-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile jangwani, wametatanishwa katika ile nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitawafanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye ataufuata nyuma, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa majeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri akaambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja nao, Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakawafuatia nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baali-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao wakatazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukasema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukainyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Haleluya. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, Bwana wa mabwana, hakuna mwingine ka oh, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, Bwana, oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine, kuna mwingine, oh, hakuna mwingine tena, hakuna mwingine, oh, hakuna kama wewe, hakuna mwingine, oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine, anayetupigania, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tumepata upendeleo kwa Mungu, kujihudhurisha katika nyua za Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kuyasikiliza yale ambayo Mungu anasema na sisi. Tunapofungua tafsiri ya maandiko matakatifu, tunamruhusu Mungu aseme nasi kupitia maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tumepewa hiki kitabu, hatukumwona Mungu mahali popote, lakini waliotutangulia walituambia habari za Mungu, na sisi tumeziamini habari za huyo Mungu. Tumeziamini habari za huyo Mungu kupitia kitabu tulichokisikia, tulichokisoma, waliotuhadithia walichokisoma, lakini tulipokiweka katika fakti, tukaona udhihirisho wa yale ambayo yanatokelezea, tukayaamini maneno yale yaliyoandikwa kitabuni kuwa ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani, wakati na Ayubu alipokuwa akipitia mateso, alikuwa kama sisi tuliokuwa tukimwabudu Mungu katika zama hizi. Alikuwa na ujasiri wa kuwaambia watu habari za Mungu, lakini hakuwa amemfahamu Mungu kama Mungu vilivyo. Alimjua Mungu kwa kupapasa, alimjua Mungu kwa kuhadithiwa. Na sisi inawezekana tunamfahamu Mungu wa historia ambaye tumeelezewa habari zake kwa ufasaha na kwa usahihi, na sisi tukaziamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunapopitia changamoto, huu si wakati wa kuhadithiwa habari za mambo ya Mungu. Ni wakati wa Mungu kutaka kujifunua kwetu kwa yale tuliyohadithiwa, ili sisi tumfahamu Mungu sisi wenyewe kama wenyewe. Sema amina kubwa. Maana wakati Ayubu alipokuwa akisimama, ukisikia majibizano yake na rafiki zake walipokuwa wakihoji habari za kuugua kwake, alifika mahali akasema hivi, ni nani kama Ayubu ainuae kinywa chake kwa kufuru? Lakini Ayubu akawaambia akasema hivi, nakumbuka maneno yangu yalikuwa ni mwisho wa majadiliano. Na alipopita mahali watu walisema ni nani kama Ayubu? Maana wakati huo nilikuwa Ayubu kweli nimetukuka, na taa ya mwenye enzi ilikuwa ikiwaka ndani yangu. Lakini kumbe Ayubu bado alikuwa hajadhihirishiwa Mungu, au Mungu hajajidhihirisha kwa Ayubu kama jinsi ambavyo Ayubu alikuwa ameelezewa habari za huyo Mungu. Ndivyo ilivyo na kwetu sisi leo. Wakati tunapopitia mahali pembamba, ndipo Mungu anapojifunua kwetu kwa yale tuliyojifunza na kuelezewa na kuhadithiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa neno hili, kaa kimya. Nilipokuwa nikiomba nikamwambia Mungu, mbona umekaa kimya? Mbona umenyamaza? Mbona nikiomba ni kama haupo? Mbona nikiita ni kama hausikii? Mbona nikilia ni kama haunioni? Kwa nini umekaa kimya? Kwa habari ya hii madhabahu, mbona umekaa kimya? Kwa habari ya mafanikio yangu, mbona umekaa kimya? Kwa habari ya kukuamini kwangu, mbona umenyamaza? Mbona nimewatumainisha watu maneno yako? Mbona sizioni nguvu zako zikidhihirika ili watu waseme yale niliyosema ni kweli? Kwa nini umekaa kimya? Hili neno kimya likadevelop ndani yangu, likachukua mimba ndani yangu, likazaa ujumbe huu ambao ninazungumza na wewe mchana wa leo. Kukaa kimya mbele za Mungu, kumngoja Mungu atende. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Kukaa kimya mbele za Mungu. Baada ya Marafiki zake. Ilifika wakati wale marafiki zake wakashindwa kujadiliana naye, wakamwacha peke yake, wakijua sasa ni saa ya kufa kwa Ayubu. Wakamtelekeza Ayubu, kama jinsi ambavyo na watu wamechoka kukaa na wewe, wamechoka kukuhudumia, maana tabia ya mwanadamu ni kuchoka, wala wakati mwingine hatumlaumu. Wakamwacha Ayubu peke yake, maana utafika wakati utaachwa peke yako, na huo wakati utakapokuwa umeachwa peke yako, ndipo sasa utakapo sasa kuweza kupambanua kati ya yale mafundisho, kati ya wale waliokuhadithia kwa habari ya huyo Mungu, kati ya ile imani uliyoijenga ndani yako ya kumwamini Mungu, ndipo sasa utakapobaki peke yako na hiyo imani yako na huyo Mungu wako. Angalia Ayubu alipoachwa peke yake, alizidisha imani yake maradufu, akaanza kubadilisha mtizamo wa maombi. Akasema, ijapo mwili wangu waharibika hivi na ngozi yangu yaharibika hivi, hata pasipo huu mwili, hata pasipo hii ngozi, mimi Ayubu nitamuona Bwana, uso wangu utamtazama yeye aliyeniumba, na yeye peke yake ndiye niliyemngojea, ndiye niliyemtumainia. Hata kama mke wangu ameniacha, hata kama watoto wangu wameniacha, kwa maana wamekufa, nimebaki peke yangu, wajakazi wangu wameniacha, washirika wangu wameniacha, nimebaki peke yangu, wale niliowahubiria hawana imani tena na mimi, sasa nimebaki na wewe Mungu. Ayubu akiisha kubaki peke yake na Mungu, na Mungu aliyemsikia kwa masikio yake kwa watu, na Mungu aliyemsoma katika vitabu vya historia au vitabu vya manabii, lakini akiamini uwezo wa nguvu za Mungu, kwa sababu aliyahisi matendo ya Mungu yakitimilika katika maisha yake, ambayo ni pamoja na utajiri aliyokuwa nao. Akakaa peke yake, akafika mahali pa kukaa kimya, na alipokuwa amekaa kimya, sauti ya Mungu ikamjilia, Ayubu, simama ujifunge, nataka nijidhihirishe kwako kama Mungu. Ayubu, jikaze viuno vyako kama mwanaume. Ulikuwa ukiongea maneno mengi, ukisema ni wapi niwezapo kumuona, maana macho yako hajawahi kumuona, zaidi ya kuhadithiwa na zaidi ya kusoma vitabu vya manabii walioviandika. Ayubu, simama basi tuhojiane, simama tushauriane kama una uwezo na kama una nguvu. Ayubu akanyamaza kimya. Aliponyamaza kimya, Mungu akamwambia, hivi Ayubu, ulikuwa wapi nilipokuwa nikiumba dunia, nilipozitengeneza mbingu pasipokuwa na nguzo, nilipoipa bahari mipaka, nikaiambia mwisho wako utakuwa ni hapa, usivuke? Na hiyo bahari imetii masharti yake mpaka leo. Ayubu, ulikuwa wapi nilipowafanya wanyama wa porini wenye nguvu kuliko wanyama wa kufugwa na wanadamu, ambao mwanadamu hawezi kuwafunga wakamlimia shamba? Je, wajua mahali nguvu za faru zinatoka? Unaijua misuli yake iliyoshikamana kwa ustadi? Ni nani aliyeiumba? Je, Ayubu, nikuulize swali, wajua majira ya kuzaa mbuzi wa porini? Maana hayuko anayeratibu majira yao ili awapandishe kwa mabeberu. Wajua saa ya kula kwao na ni nani anayewapa chakula? Ayubu, jikaze, nasema na wewe.
Maneno ya Mungu yalipokuwa yamezidi kwa Ayubu, Ayubu akasema hivi, tulia, tulia, subiri Mungu. Mungu nakuomba subiri. Jehova nakuomba subiri kwanza. Nilisikia habari zako kwa masikio, nilielezewa habari zako kwa kuvisoma vitabu, maana nilifundishwa elimu ya matalizo na yale yaliyowekwa na waliotutangulia juu ya yale walioyaona. Sijawahi kukuhakikisha na kuthibitisha kama hivi. Hata wakati nilipokuwa nimetajirishwa, nilijua ni mkono wako, nikafanya yaliyoelekea mbele zako, lakini nilikuwa sijawahi kukuona. Sasa macho yangu yamekuona, najichukia nafsi yangu na kujuta. Nisamehe Mungu, maana nimesema kwa upumbavu, nimeongea bila kufikiri, ninaongea na nani? Nikafikiri ninaweza kushindana na muumba wangu, na sasa nitanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hukuleta mahali ambapo atajidhihirisha kwa yale uliyoyaamini, atathibitisha juu ya yale uliyoyasikia na kuyaamini. Hatujawahi kumwona Mungu kwa macho, tumesikia habari za Mungu kwa masikio, kwa kusikia kunakotokana na kusikia kunakotokana na neno la Kristo, tukamwamini Mungu, tukamfuata, na amemfuata Mungu tokea ujana wangu, na sasa imefika wakati ambapo tunatamani kuona udhihirisho wa Mungu live katika maisha yetu. Na mimi sasa nataka nikwambie, nyamaza, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliposoma, Mungu anazungumza na fahari ya watu wake, na fahari ya jeshi lake. Mungu anazungumza na watoto wake. Aliwapa agizo wakasikia, aliwaambia watoke Misri wakakubali. Wakiwa njiani wanatoka Misri, Mungu anataka ajilipizie kisasi. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo mabaya ya kupate ili ajilipizie kisasi kwa adui yako aliyekuonea wivu. Sema amina. Sema amina ya nguvu. Wakati wanatoka Misri, walitoka kwa jeuri, maana Mungu aliwaambia hivi, takeni chochote kwa hao waliowatesa na kuwatumikisha, takeni chochote kwao na wao hawatakuwa na uwezo wa kukizuia. Walitaka vitu vya thamani kwao, waliwapokonya mali zao zote, walitoka na dhahabu, walifidia hasara ya matofali waliopiga, waliponyimwa maji, waliponyimwa majani ya kupigia tofali, wakaambiwa, ninyi wapuuzi ninyi, kwa sababu hiyo mwajifanya mna akili, mnataka kwenda kumwabudu Mungu, kumbe ninyi ni wavivu, timizeni wajibu wenu. Wakapigwa mijeledi na wengine ndugu zao wakauawa, wakatendwa jeuri. Lakini ile siku ambayo Mungu alishuka kwao ili awatoe kwenye utumwa mzito, maana Mungu anamwambia Musa, nashuka sasa, nimeshuka sasa nikione kilio cha watu wangu walioteswa katika utumwa wa Farao, ili niwatoe katika utumwa huo, ili niwakomboe na mikono ya Farao, ili niwakomboe na utumwa wa kuwatumikia watu wengine, niwafanye kuwa huru, wafanyike kuwa watu huru, wamwabudu Mungu kwa huru, si kwa masharti. Haya, tokeni, lakini hamtatoka mikono mitupu. Wakatoka kwa jeuri, lakini ili hali wakati wakitoka, wazaliwa wa kwanza wa watoto wa Misri wakafa. Wakatoka wakiimba shangwe, wakamtukuza Mungu wakienda.
Miriam akachukua tari, wakamwimbia na kumhimidi Bwana walipokuwa wakitoka, kwa sababu Bwana amewajilia kutoka mbinguni, amewatoa katika utumwa walioteseka, akawatoa katika utumwa wa Misri, akawatoa katika utumwa wa mauti, akawatoa katika utumwa wa magonjwa, wakatoka hadi wamefanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sura tuliyosoma, Mungu anazungumza na Musa, anamwambia Musa, nataka nijitukuze. Mmekwisha kwenda kitambo kuelekea mbele, lakini sasa nataka mrudi, na mtakapokuwa mmerudi ni kama mtego nimetengeneza. Wamisri watawaona, watasema ni kwa sababu wametatizika jangwani, watasema ni kwa sababu jangwa limewakataa. Wataona hasusa,